Nyuma kwamba tulikuwa tunatengeneza nafasi za magoli, tunapiga shoot on target hata 6 7, halafu no goal. Lakini sasa hivi ikitokea, yani timu yoyote saizi ikija ikajichanganya ikaruhusu Simba wapige mipira 15, ujue ni goli 15.
Eh?
Narudia, timu yoyote sasa hivi itakapokuja kucheza na Simba ikairuhusu Simba ipige shoot on target 15, ujue ni goli 15 On target.
On target.
Ikiruhusu on target 15, ujue itakuwa goli 15, kwa sababu kama tulipiga on target 3 na zote ni kamba, tukapiga 7.
Kuna wakati Simba, ngoja, kuna wakati Simba ilicheza na Yanga wakati wa Kakolanya.
Yep. Ndio.
Ilipiga shot on target 14, Kakolanya alisave.
Sawa.
Kwa hiyo unaniambia kwa safari hii kwa Jigwi pale 14 zote zinaweza zikaingia.
Goza, ndio maana nimetoa mifano halisi kwamba hicho kipindi tumeshakipita.
Na hapo hapo tuje, hapo hapo tuje. Hiyo ya Kakolanya, ka unakumbuka Haji Manara alisema gloves zake yule zikawekwe makumbusho. Yaani ziwe za makumbusho, vipi zimekoswa hizi zote? Sasa hivi yani tupo anakwambia huyu, ina maana labda anamaanisha kwamba wachezaji washameza diklopa. Wamepona. Wamepona. Yaani tunapokwendea ufundi ushafanyika, hatupotezi tena. Unajua ukicheza na Simba lazima ushambuliwe sana, sana. Sana, ile utatoa utoi muda wote. Mwisho wa siku tulikuwa tunakosa.
Imo.
Sasa hivi sasa huo ugonjwa ushapotea.
Mmepona.
Ndio maana Goza nakuja nayo point kwamba hii hali tulikuwa nayo na tiba yake tulikuwa hatujaipata. Kwa sasa hivi hiyo tiba imeshapatikana. Unajua Goza, ni ngumu sana, huwezi kuamini. Yaani unapiga shoot on target 7 alafu unapata goli 7. Yaani kwenye hali ya kawaida, yani sio vitu vya kawaida. Sawa? Ni vitu ambavyo ina maana yani wakati mwingine kama miujiza fulani. Lakini kwa sababu tayari hiyo hali imeshakaa kwenye miguu ya wachezaji wa Simba, upo uwezekano huko tunakoenda mtu anaweza kapigwa 10. Lakini sababu gani iliyosababisha labda Ruvu Shooting wamepigwa hizi goli? Mimi nadhani kitu
Wenyewe anasema moja, ugonjwa nani, msiba, mbili, dharau, tatu ni Yusufu.
No, msiba. Dharau. Ile kidogo. Yani Yusufu. Sasa hili ilikuwa fumbo. Kwa mimi nimeshalifumbua.
Kwamba aliamua aliwaachia.
Kwa mimi nimeshalifumbua ila sio
Alisema kwamba waliwaachia.
Goza ni hivi. Unapocheza na Simba, nimegundua ni kwa nini timu kama Tanzania Prisons, timu kama Mbeya Kwanza walivyocheza na Simba wachezaji 7 mpaka 8 walikuwa nyuma ya mpira. Nimekuja kugundua kwamba ni ngumu sana kucheza na Simba kupishana nao kwamba waje na sisi twende. Ukisharuhusu hili utapata madhara makubwa sana, kwa sababu Simba ina wachezaji ambao ni vijana ambao sasa hivi nawaona kabisa kwamba wana uwezo sana wa kutengeneza nafasi hususan za pembeni. Ukiangalia mechi ya jana, magoli zaidi ya 6 au kama sio 5 yote yametoka pembeni. Na hii ni kwa sababu aina ya wachezaji waliokuwa nao wana huo uwezo wa kufanya hizo movement kupitia pembeni. Kwa hiyo kitu pekee ambacho jana kocha wa Ruvu Shooting mzee wangu Mkwasa alishindwa kustadi timu yake ni kwa sababu aliwaruhusu wapishane na Simba. Kwa mfano angekuwa hata na mbinu tu tofauti kwamba jamani tusipishane na Simba, labda tuwe kidogo nyuma, behind the ball, tukae nyuma ya mpira, tuwaruhusu watu watushambulie, then tutafute counter attack, upo uwezekano magoli yangeweza kuwa machache. Lakini kwa hali hii ninavyokueleza Goza, timu yoyote